Na jeshi la polisi limepata wakati mgumu kutanzua kitendawili cha mauaji ya kutisha machoni mwa waumini wa kanisa la Grounds of God's Gospel Kiembeni pale Mombasa.
Ndio.
Hiyo ni baada ya mhubiri wao kumchoma mkewe kisu na kisha kujitoa uhai mbele yao.
Unasema kweli?
Watu wakiwa wamefumba macho.
Bwana fumbeni macho tuombe.
Tuombe.
Akaenda moja kwa moja kwa mkewe akampiga mavisu na yeye mwenyewe akajipiga mavisu.
Wacha bwana.
Unaona bwana.
Wacha bwana.
Unaona bwana Sasa ripoti za awali zinaashiria kuwa chanzo cha kisa hicho ni mgogoro kati ya wawili hao na tofauti za umiliki wa kanisa hilo.
Eh? Acha utani.
Umeona bwana, ndio maana nikwambia sikilizeni kwa makini.
Kanisa si la Mungu jamani, au?
Sasa ndio hivyo sasa.
Wataka kumiliki watu wa Mungu?
Sasa mhubiri bana amekufa na mkewe amekufa.
Eh bana.
Sasa waumini ndio wameelezea namna tukio limekuwa. Hebu tusikilize.
Nilikuwa mimi macho yangu nilikuwa sijafunga, nilikuwa naangalia kanisa jinsi ambavyo watu wanaomba kanisani. Nilimuona akiinuka kutoka pale kwa kiti, nilimuona vizuri sana, alikuwa anekaa anaweka bagi yake kwa miguu, akachukua bagi akaifungua, akatoa hiyo bahasa ndani.
Ndio.
Baada ya kutoa hiyo bahasa ndani,
In fact, kuna ugomvi umekuweko baina ya bibi na bwana tangu kitambo, na walikosana kama familia kwa nyumba, lakini walikosa ule mtu wa kusuluhisha.
Na Bwana.
In fact, mimi nalaumu viongozi wa kanisa kwa sababu waliegemea upendeleo mahali pamoja.
yule jamaa alikuwa anataka kumuua katika ndani ya nyumba, akasaidiwa mara nyingi, akaripoti hata Kiembeni. Huyo jamaa hata alifanya kushikwa, akafungwa. Baada ya kutoka ndiyo sasa anakuja kuyatenda haya.
Aise.
Huyo muumini ambaye hajafunga macho sababu gani?
Sasa pengine labda alikuwa ni muumini wa kwanza. Unajua haya makanisa yetu mengine kwa unavutwa tu bana huku kanisa hili la huku bana liko super ndo lenyewe ile OG kabisa, unaona bwana.
Lenyewe kuna happen. Eti kwa uji.
Sasa unakwenda pale taratibu huzijui. Inawezekana huyu muumini alikuwa ndo kwanza siku ya kwanza amefika. Kwa hiyo anaangalia tufumbe macho sasa, wao wakifumba macho pengine wao kuna habari gani?
Ndio. Ndio.
Unaona?
Akawa na cheki. Akufumba macho, acheki mademu.
Hakufumba, unaona pengine alikuwa
Aje midu.
Ndio hao wanaozungumzia neo mitego hii.
anacheki mizigo labda nini.
Mungu anakuona.
Unaona bwana, uende mbinguni. Unaona bwana
Mungu anakuona. Nenda kanisani mzee afunga macho unakodoa tu.
Unaona bwana.
Tafuta mademu.
Hatari sana.
Ndio.
Lakini kasisi ameandika barua kubwa na ameeleza ishu nzima kuhusu umiliki wa kanisa na mgogoro na mkewe, yani kabla hajafariki.
Amewacha suicide note, amewacha very big, big booklet ambaye ameandika matatizo yenye amekuwa naye na bibi yake, matatizo ya ndoa, mambo ya unyumba.
Kwa hiyo ni umiliki, unaona bana,
Na mambo ya ndoa.
Na unyumba.
ndoa pamoja na unyumba. Maana kuna ndoa na unyumba. Hiyo umiliki tuachie wao.
Sawa.
Specifically kabisa.
Sasa hapa tuangalie definition ya ndoa na unyumba.
Na unyumba.
Maana ndoa ni ndoa. Alafu unyumba sio kwamba fensi au ukubwa wa nyumba.
Ni ule mpiri.
Unaona bwana
Eti
Pale kamati kuu mbili zinapokutana pale.
Ndio.
Ule ndio unyumba.
kamati kuu sisi zile.
Katika ofisi ya makao makuu.
Kwa